Naitwa Baraka Kitomari, ni mwongoza watalii katika hifadhi ya milima Udzungwa. Hifadhi yetu imebarikiwa kuwa na aina 250 za vipepeo. Katika aina hizo 250, vipepeo watatu wanapatikana katika hifadhi yetu, hawapatikani sehemu nyingine duniani tofauti na katika hifadhi yetu. Lakini pia hifadhi yetu imekuwa na aina 260 za miti, lakini miti 160 zinatumika kama dawa za asili au za kitamaduni. Lakini pia hifadhi yetu imebarikiwa kuwa na aina 11 za nyani, I mean primata. Hapa kwenye aina 11 za nyani, wawili wanapatikana katika hifadhi yetu tu, wengine hawa hawapatikani sehemu nyingine tofauti na katika hifadhi yetu. Wa kwanza tunamuita ni mbega mwekundu, kichwani anakuwa na kama nyekundu ya mwekundu. Lakini pia mwingine tunamuita ni ngolaga wa Sanje. Huyu ngolaga wa Sanje kidogo kumuona ni ngumu, itabidi uje ofisini siku moja kabla ya kuja kumuona. Unakuja ofisini unatoa taarifa kwamba nataka kumuona huyu ngolaga wa Sanje, kwamba wataenda kama kuwalinda, and then kesho ukija utawakuta. Kwa sababu hao cha kwanza wana aibu sana, ukimuona tayari anakimbia. Kwa hiyo itabidi wao wanalindwa, and then kesho ukija uwakute. Lakini pia hifadhi yetu ina aina 400 za ndege. Hifadhi yetu ina aina 400 za ndege, ambao ndege wawili wanapatikana katika hifadhi yetu tu, hawapatikani sehemu nyingine. Wa kwanza ni chozi mbawa nyekundu, anapatikana katika hifadhi yetu na hapatikani sehemu nyingine. Lakini pia mwingine tunamuita ni kware wa milima ya Udzungwa. Huyu hapatikani sehemu nyingine tofauti na katika hifadhi yetu tu. Na huyu ndege ni kware kabisa, lakini ukimuona ile first time, ukimuona ile ya kwanza tu huyu hapa, ile unamtoa mwenzako amuone hayupo. Sasa ujiulize kwa nini? Kwa sababu cha kwanza ni very fast kwenye kukimbia, yaani chap ashakimbia. Lakini pia rangi yake zinafanana na majani ambayo tayari yashakauka ambayo ni chini. Kwa hiyo anaweza kabonyea pale pale nje ikawa ndio mwisho wako wa kumuona. Sifa za kwanza za huyu chozi mbawa nyekundu, kwenye mbawa zake anakuwa na nyekundu. Na huyu ndege sio mkubwa sana, size yake ni ya size. Kwenye mbawa huku anakuwa na nyekundu kwa wote wanawake, kwenye wa kike na wa kiume. Lakini kwenye kumwangalia wa kike, kifuani anakuwa na njano. Kifuani kote anakuwa na rangi ya njano. Lakini kwa mwanaume anakuwa na rangi mbili kwenye kifua. Anakuwa na njano kidogo, afu kwa chini anamalizia na rangi ya zambarau. Ndio inamtofautisha kati ya huyu mwanaume na mwanamke.
Ni mara yangu ya kwanza, kuna vivutio vizuri sana kama nilivyosikia kabla hatujaenda kutalii. Natamani sana pamoja na grupu hili limekuja, kuna grupu jingine, kwa sababu familia hii ni kubwa sana. Hii familia ya Mazingira ni Uhai Foundation ni kubwa sana. Kwa hiyo tunatamani kwa vipindi tofauti tofauti pia nao watakuja kutalii. Lakini niseme tu kwamba ukaribisho huu kwa kweli umetuheshimisha kwa kiasi kikubwa sana. Tukutegemea kuona hii keki, lakini hii keki nadhani ni keki ya matumaini, keki ya kufungua mwaka, keki ambayo inatujalia afya njema na kuendelea kwenye mafanikio katika mwaka huu. Asanteni sana hasa kwa kutuandalia. Lakini tuseme pamoja kwamba sisi Mazingira Foundation tuko pamoja na TANAPA, tuko pamoja na Udzungwa ambayo ndio hifadhi yetu kwa huku. Asanteni sana.
Tumeona ni jambo muhimu sana tukaweka alama katika upendo huu tulionao na kuzidisha kuwa pamoja, lakini pia kuendelea kuhifadhi na kufanya utalii. Jamani, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kama kuna shida yoyote tuambizane, hapa tuko nyumbani.
Maana yake tungekufa bila kupajua hapa. Lakini hatujafika huku, huyu baba moyo wake kwa mtoto aliyozaliwa na mama yake na baba yake. Nasema baba, asante sana, uwe na moyo huu na uendelee na upendo huu baba.
From Holland. We are on holiday here and we are enjoying ourselves very, very much. And I would like to wish you all a very, very happy and healthy, lucky new year.
Thank you for coming. Yeah.
Okay.